Kupitia sherehe ambayo iliandaliwa katika kaunti ya Dallas nchini Marekani. Hafla hiyo ambayo iliongozwa na balozi wa Kenya nchini Marekani, Bwana Lazarus Amayo, iliandaliwa na kamati ya ushauri kwa Wakenya wanaoishi katika nchi za kigeni.
Sherehe za sikukuu ya Jamhuri hazikushuhudiwa hapa nchini tu, bali pia Wakenya wanaoishi mjini Texas katika nchi ya Marekani waliweza kusherehekea siku hii kupitia kwa hafla iliyofanywa siku ya Jumamosi katika kaunti ya Dallas iliyoko Marekani. Hafla hiyo ambayo iliandaliwa na Baraza la Ushauri wa Wakenya wanaoishi ugenini iliongozwa na balozi wa Kenya nchini Marekani, Bwana Lazarus Amayo, huku lengo kuu la hafla hiyo likiwa ni kudumisha mila na desturi za Wakenya.
We are happy that we had good food. The vibe was amazing. That was the same vibe in Kenya. We met as a family. You know, in Kenya back then, I don't know if it's still the same now, after the 10th, businesses were done. And now to have that same vibe where we are feeling the festivities coming in, we are eating, we are having a good time.
Balozi Amayo alipongeza hafla hiyo huku akieleza kuwa ilikuwa jambo nzuri kuadhimisha sherehe hizo jijini Dallas, ambako alidai kuwa ina idadi kubwa ya Wakenya wanaoishi Marekani. Amayo pia alipongeza juhudi za serikali ya Kenya kwa kudumisha uhusiano mwema na Wakenya walioko katika mataifa ya kigeni na kwa kukuza biashara kati ya Kenya na Marekani.
Dallas happens to be a place where we have the largest concentration of the Kenyan diaspora. And so I'm happy that the diaspora have been able to come together, invite their friends to celebrate this landmark in Kenya's history.
Wakenya waliohudhuria walisema kuwa hafla hiyo iliwasaidia kupata kumbukumbu ya mila na desturi za Wakenya. Itakumbukwa kwamba uhusiano wa Kenya na Marekani ulianza katika mwaka wa 1964 baada ya mamlaka ya ukoloni wa Uingereza kukabidhi rasmi utawala mikononi mwa Wakenya. Kwa sasa Marekani ndiyo nchi yenye idadi kubwa ya Wakenya wanaoishi ugenini. Derrick Odhiambo, KUT.